Geugeu achalewe kutoa mkeka kuonyesha aliomba kwenye DM, Diki nipe mkononi, usinipe kwenye simu. Maana mkicharukaga mnatoa mkeka kama hapo Fudenke.
Mkeka nini?
Mkeka tu ya maombi. Angalia message zao DM wanaomba hela. Mimi sitaki Diki, nipage mkononi.
Ali
Matajiri sasa hivi mnatuweka vibaya kweli, mnatudhalilisha.
tatizo mdomo umezidi. Kwa mdomo ukizidi tunatoa.
Kaka pasta katoa mkeka, omba omba wameonekana. Mimi sitaki. Na mimi pasta nimemuelewa. Kama mtu Mungu anatupa riziki, tulikuwa sisi tunakimbizwa mwizi, leo tuna magari Diki. Kwani pasta kwa nini asikubalike kupuliza gesi ikatoka 20,000? Pasta anakukubali.
Pasta kafanyaje?
Kapuliza gesi 20,000 imetoka, namkubali. Kama mimi nilikuwa sipendwi nachukua vya watu na kaa jela miaka 7, leo nina magari. Pasta anakukubali, Mungu yupo. Puliza bwana gesi itoke. Gesi 20,000. Mimi nimepewa magari ya milioni 50. Pasta atakuwa muongo Diki. Sema sasa hivi matajiri msitutumie Tigo Pesa, maana mnatoa mkeka. Nipe mkononi mchiza. Maana ukinipa kwenye simu siku nikisusa kuja unanidhalilisha. Doto aliomba. Tena aliomba na mwenzie.
Kwamba pasta anamshukuru kwamba
Pasta namshukuru. Pasta yuko kiukweli kabisa pasta.
kapuliza vyombo vimejaa.
Pasta kanyooka. Omba omba unajua wana maneno. Pasta yuko live, wanamuonea sana pasta. Pasta anapambana nao kwa riziki na wana pasta kapuliza gesi ya uongo. Pasta mkweli. Hata kama mimi niko na stand loan na mabasi, kwa nini pasta ni muongo? Sasa uamini ukipuliza gesi 20,000 inakuja. Karibuni weekend mje. Unaona magari yangu yanapobadilika mwalimu, Dick Sound huyo. Mje, huyu ndio bingwa wenu wasanii mje wengi sasa hivi mmepata magari ya mkopo. Tweni mlembewe.
Kwa hiyo anakopeshwa sasa.
Sasa msanii ana hela wewe, wasanii wana hela. Msanii si watu waongo kabisa. Msanii anaanza kutoa gari ya milioni 50 hapa tu hapo. Nyimbo yake yenyewe 10,000. Kama muzie mchina leo. Msanii anakuwa na hela bwana.
Kwa nyimbo kwa msanii wetu kwa wapi?
Alala sasa hivi. Tamna tajiri wewe una nguvu.
Bwana anakula nini?
Na msanii ananichosha, kakataa maharage. Ndio kaniagiza mbilimbi nitapata wapi? Nasikia Kigamboni. Wewe una mtu wa mbilimbi kwako? Mbezi Beach.
Ile aweke sauti vizuri.
Aweke sauti vizuri, hali pilipili. Juzi shemeji yake kamwekea maharage na pilipili kasusa. Kwanza msanii mchoyo anapenda kula peke yake, hataki kula na wenzie. Hilo ndio nimeligundua jana.
Yaani kwamba chakula baadaye mkae mezani mnyoe.
Yeye anataka kula peke yake, mchoyo kweli.
Ukazawe.
Hivi hapa kalala na majigambo, dada wa kazi akifagia yeye kakakuta. Wasanii kuwamiliki kazi, Diki ndio maana wafukuzaga. Diki ndio nipela jua saa 4 hivi. Wanapigisha kelele tu.